Bana Lanka bana, jana rais wa heshima wa klabu ya Simba anayefahamika kwa jina la Mo Dewji, tajiri huyu kijana kabisa kutoka nchini Tanzania, alifanya mahojiano na Global TV, na kati ya vitu ambavyo alikuwa amevizungumza ni kuhusiana na swala zima la maneno ambayo aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara aliyekuwa anazungumza by that time.
Yeah. Yes. Mm. Yep.
Kwa mujibu wa mtangazaji alisema kwamba kuna maneno ambayo matusi, alikuwa na mtusi kwenye mitandao.
Yes. Alimtusi
Yeye kwa upande wake mtangazaji alikuwa anataka kufahamu comment za Mo Dewji kwa upande wake anazichukulieje, na Mo akasema kwamba mimi nimeshamsamehe, sawa, na mtu yote ambaye amenikosea nimemsamehe, najua ya maisha tunapita tu, dunia tunapita tu, kinyonge kama hivi.
ya Mo, yeah. Yes. Kuna maisha baada ya leo.
Kuna maisha baada ya leo.
Mm.
Sasa Haji Manara kuna ujumbe aliuandika jana na leo pia kuna ujumbe kauandika.
Yep.
Sasa kauandika direct kwenda
Kwa muhusika sasa.
kwa Mo Dewji.
Yes.
Akasema kwamba wapi niwe kutukana? Wapi?
Eh.
Niambie. Au kusema masuala ya bilioni 20 ziko wapi ndio nimetukana?
Eh.
Umeelewa? Lakini pia kajimwamba fai pia kwamba yeye mwenyewe Mtabe alishawahi
Mm.
kukataza watu wachezaji wa simposti, na akasema kwamba yeye ndo analipa mshahara.
Yeah.
Kwa kaandika ujumbe mrefu sana, barua fulani hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Mm. Hivi toka kipindi kile ambacho alikuwa anatoka Simba, maneno yote ambayo alikuwa anafanya press na vitu kama hivyo, upande wa kina Mo kwa kuzungumza chochote, ni jana ndio imekuja kutokea mara ya kwanza kabisa.
Kwa hiyo hii ndio yeah.
Kwa story inaanza upya.
Inaanza upya. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameandika kwamba amepost video, by the way, hii ilikuwa ni mechi ya Simba na nani, kama sikumbuki vizuri, ilikuwa ni mechi ya CAF hii, sawa, Confederation, na ilikuwa ni skendo ya masuala ya ushirikina, wamezunguka moshi ukatoka katikati.
Yes. Mm. Okay. Ile ambayo alikuwa amezunguka nini kwenye uwanja afu kama kuna moto fulani hivi katikati.
Ujue kwenye uwanja kuna nyaya chini, kwa hiyo zinapita pika, walipokuwa wamesimama Simba pale ulipiga shoti, kwa hiyo moshi ukawa unatoka.
Kama kuna kijimoto fulani hivi.
Bana, na kuandika kwamba Mr.
Mm.
Mohammed.
Mm.
Kwa mila za kwetu na kwa utamaduni wa kidarisalama, mji niliozaliwa na kukulia, na kwa kuzingatia sheria na kanuni za mamlaka yetu ya kinchi, lakini kubwa zaidi kwa misingi ya imani yetu, inanipasa niseme sorry pale nilipokosea, but ni vema mkaja tena huku mitandaoni kuyaanika hayo matusi niliyowahi kuwatusi ili niwaambie samahani, otherwise ni uchale, kiki na kutaka kuchafua watu tu.
Eh. Mm. Yep. Okay. Mm.
Inawezekana vipi mwanadamu anayejinasibu ni tajiri namba moja Afrika kuposti mara kadhaa tena mfululizo ukinisingizia muomba Mungu bila kuweka ushahidi? Why iwe leo? Kwa nini msinishtaki?
Yeah.
Nilikutusi inbox au katika simu?
Mm.
Elewa bana. Anaendelea kwa kuandika, unaweza kuajiri mawakili wa dunia nzima. Unaweza kutumia utajiri wako kunifunga milele gerezani. Why unakubali kusamehe mahali ulipoona umekosewa?
Mm.
Tena hujawahi kuombwa msamaha?
Okay.
Hivi mimi na wewe kaka, nani anayestahili kumwomba msamaha mwenzie?
Mm.
Sitasahau nilipodhulumiwa kwa kuwekwa ndani kwa ajili yako. Umeelewa?
Yeah.
Bado ulipopatikana hata sorry ulishindwa kuniambia, huku ukijua sijui lolote kuhusu kutekwa kwako.
Hapo anazungumza kipindi kile ambacho amepotea. Okay.
Mode huyo alikuwa amepotea.
Mm. Yeah.
Ila always nilikupa heshima kubwa kama kiongozi wangu, lakini uliwahi hadi kuja hadharani kuwakataza wachezaji wako wasiniposti na ukatambia utajiri wako kwamba wewe ndio unawalipa. Shekhe, mimi ni mtoto wa kimaskini lakini nimeridhika na majaliwa yangu, usinichafue ili upate utukufu. Why hamnishtaki kama niliwatukana?
Okay.
Mnatengeneza sinema mpya iliyoisha miaka kadhaa nyuma, kisha hamweki ushahidi. Serikali ya Tanzania, hii nchi inayozingatia utu wa mtu, iniache nikitusi kisha nisichukuliwe hatua?
Mm.
Kaka yangu, nakujua vizuri, umetafuta attention ya kuzungumziwa tu, ila usinilazimishe niseme niliyoyasamehe.
Mm.
Please, please, tajiri wa kwanza Afrika.
Eh.
Nimefungiwa lakini bado kutwa ni Haji. Basi hata wewe bosi, kwani without Haji hakuna story? Trendi ni mimi tu. Waomba Mungu wenzangu naweza kuwaelewa, ni njaa tu, ila sijawahi kufikiria hata wewe shekhe Usiku wote unaposti kuhusu mimi tu, halafu why hutagi jina hili kubwa?
Mm.
Okay, my former boss, tambua kitu kimoja tu, I have nothing to lose. Nikiamua na mimi niseme chonde chonde chief. Principle yetu kuu huku Uswazi, kuzaliwa na kufa ni ahadi ya Maulana. Adiso amigo NB, video ya juu mimi mwenyewe sijui why nimeipost.
Bana, kwa hiyo inamaanisha pamoja na yale yote ambayo Manara aliongea siku ile kipindi kile ambacho anataka kutoka Simba, ni bado kuna mengine pia.
Kwa mujibu wake inaonekana kuna mengine.
Yaani kuna mambo mengi bado ameyahifadhi, anasema bwana ni aache tu. Kwa hiyo itakuwa yako mengi kama amezungumza namna hii.
Mambo gani eh?
Kuna mengi aliyazungumza kipindi kile, unakumbuka, kuhusiana na Barbara, kuhusiana na Mo pia. Kwa hiyo kuna mengi labda anayo bado ameyahifadhi.
Amehifadhi.
Kuna mengi.
Kwa anawapa tahadhari kwamba
Mkinichanganya tu naendeleza.
naendeleza.
Mchongo unaendelea. Sema hii kwa kusema kumtusi, sijajua alisema ametukana kwa njia gani, lakini maneno ambayo alizungumza Manara kipindi kile yalikuwa ni mengi sana. Alifanya press like mbili, sijui kama mbili hivi press, na bado aliandika vitu vingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, vingi. Sasa katika yale maneno ambayo alikuwa anazungumza mule, maybe Mo alitafsiri kama ni matusi.
Yeye kama ni matusi.
Yes.
Kwa matusi ni nini? Matusi nahisi kama ni kumnenea mtu maneno ambayo kauli ni kauli ya lugha, sio kuridhika.
Kuzungumza kitu ambacho mtu hajalizika nacho, yes.
Kauli chafu ambazo usipopenda ni wewe.
Kukipenda labda niseme.
Kwani kitu ukiambia lazima upende?
Ndio maana nasema ni
Kwani ukiambia ni mwizi afu ni mwizi umetokana?
kama sijaiba.
Kama hujaiba sio tusi bado.
Bado sio tusi.
Sio tusi.
Haumenizalilisha kaka, si tusi.
Hiyo ni kudhalilisha, sio tusi. Sio tusi.
Tusi si kumdhalilisha mtu.
Tusi ni maneno machafu ambayo hayastahili kwenye jamii.
Anamdhalilisha mtu pia.
Maneno machafu. Yeah, matokeo yake ndio kudhalilisha na mengine. Lakini tusi maneno machafu ambayo hayajapitishwa kwenye jamii. Yani jamii nzima utakaponena sehemu yoyote yataonekana kuwa hayako sahihi tu. Umeelewa? Hiyo ndio maana ya matusi kwangu mimi, lakini ninavyofahamu. Sijui kwa wengine.
Labda kwa upande wa Mo inaweza ikawa ni tofauti pia.
Kwa Mo labda ikawa sijui Mo tajiri. Kwa hiyo tajiri akamwambia kitabu akakasirika.
Kuna vile vitu ambavyo unavyoona ni sawa.
Akajua ni matusi.
Kila mmoja anaona sawa, kumbe kwake sio sawa.
Kuna watu wengine tumeshazoea, kwa mfano ukiwa unafanya kazi dereva taxi, kuna maneno unakutana nao pale kwenye conversation zao, wewe unaweza kusema ni matusi, ila kwa wao yani hao ni kama vile kuambia tu stand.
Yes. Au kwenye ukiwa stendi pale, yes.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo pengine ni tafsiri yake yeye amevitem kama matusi.
Kumbe Mo alikuwa hajamaanisha matusi.
Na tuheshimu maamuzi yake, tuheshimu hisia zake, tuheshimu tafsiri zake pia.
Yes. Yeah.
Ndio hivyo bana, kupitia e-trending ya Rick Media amesema nikujuze hili la Mo Dewji na Haji Manara. Mimi ni Ricky. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ. Subscribe huko uwe mtu wa kwanza kupata update zaidi za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.